Kwa hiyo maamuzi ni ya kwake mwenyewe. Mimi siwezi kusema eti huyu aliofanya Lulu amefanya, LULUDIVA amefanya maamuzi sahihi au hajafanya maamuzi sahihi.
Mhm.
Yeye atakiwa ajue amemjua kupitia nini, kitu gani kimempeleka kwake.
Mhm.
Umri unaenda, umri unapoenda maanake unazidi kupunguza nguvu zako za kumake za upambanaji.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo unatakiwa ufanye maamuzi, utumie, je, niko na mtu sahihi anaweza akanipigisha hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu mahusiano yote yakishe kuwa yanakupigisha hatua.
Mhm.
Yaani ukiona upo kwenye mahusiano afu umestuck, upo kwenye mahusiano unazidi kurudi nyuma, my brother, you have to move out.
Mhm. Nimeona umeingia kwenye upande huu tena kwa mara nyingine, naona unataka na ndugu zako waingie huku. Nimeona post yako ya Hamisa Mobetto kuhusiana na Hamisa kuwa DC wa Sengerema.
Yes.
Ulizingatia nini kwanza?
Kwanza nimeona kama Hamisa amebadilisha game, ametoka ameingia kwenye ndoa, Hamisa amechange.
Mhm. Mhm.
Nikapata wazo kuwa ndoa inamfanya mtu aelimike zaidi, upeo wake neno umepanuka, hata maamuzi anayofanya, angalia namna anavo, ukitaka kujua, kwa sababu wabongo sisi ukitaka kumjua mtu pita mitandao yake ya kijamii, utajua lifestyle yake, utaona kabisa amebadilika na behave.
Mhm.
Zamani Hamisa ana comment kiujinga ujinga, ana reply vitu vya kipumbavu, lakini sasa hivi angalia Hamisa reply zake, unaona kabisa huyu ana maono.
Mhm. Mhm.
Hata the way anavyofanya interaction, nilikuwa Sabasaba namwangalia baadhi ya taasisi zake anazotembelea, namna anavyofanya engagement yake na watu wake, engagement na taasisi, engagement na individual, engagement na decision maker.
Na watu wake.
Unaona kabisa kuna tone fulani ya wito ipo kwake.
Mhm.
Una tone ya wito, unaona kabisa huyu yupo tayari kuhudumia, maanake ameshamaliza dunia, ameshamaliza ujana, yuko tayari kusave.
Mhm.
Unaposema yuko tayari kusave, it's more to give out than receiving you.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo unaona kabisa sasa hivi yupo anatamani sana atumie sasa power yake aliyokuwa nayo kuisaidia. Ndio maana nikasema nakuona, kwa sababu Hamisa ana chembe chembe za Kisukuma.
Mm. Ah, ndio maana uka point Sengerema.
Kwa hiyo nikasema inshallah biidhnillah, kwa namna alivyo na maamuzi anayofanya, ni mwanamke ambaye amemshepu Aziz Ki, ametoka kusaini Wydad kule deal done, lakini ni nani ambaye alikuwa behind him?
Mhm. Mhm. Mwanamke wake.
Ni mwanamke wake ndiye alikuwa naye.
Mhm.
Kwa hiyo unaona kabisa kama ameweza kumuongoza Aziz Ki na ameenda kusaini deal kubwa, kwa nini sio kwa mtu mwingine, kwa jamii yake, kwa kaumu yake, watu wanamzunguka?
Mhm. Mhm.
Inawezekana.
Wewe umekaa na Hamisa, ni ndugu yako, dadako wa hiari yule. Katika mazungumzo yenu ushawahi kugundua labda anapenda kuwa kiongozi?
Ana element hizo. Ukifuatilia shule ya msingi aliwahi kuwa kiranja, akawa baadaye akaja kuwa kiongozi wa zamani.
Mhm.
Kulikuwa na kitu kinaitwa UKWATA.
Mhm.
Kuna UKWATA na wale scout.
Mhm.
Aliwahi kuwa kiongozi japo alivunjika mguu mara mbili. Alikuwa lele mama.
Alikuhadithia hiyo?
Heri na disia. Kwa hiyo ana element za uongozi, lakini baadaye kuna UMITASHUNTA wakati anasoma huko kanda ya Ziwa aliwahi kuwa kiongozi wa UMITASHUNTA kwenye shule yao.
Mhm.
Kwa hiyo unaona, na hata netball anajua kucheza, alikuwa na organize tu wenzie.
Anacheza netball hiyo? Mhm. Ah, okay.
Hajui wapi. Kwa hiyo unaona kabisa alikuwa na element za uongozi, lakini njoo katika maisha ya huku ya kawaida, amekuwa kiongozi wa wanawake wengi sana kama wakiwa na shughuli sana.
Mhm. Mhm.
Mimi harusi yangu huwezi kujua, harusi yangu mimi aliisimamia Hamisa mwanzo mpaka mwisho.
Ulikuwa unamjua kipindi hicho?
Namjua mimi, mke wangu amevishwa na Hamisa, nguo zake zote tatu ni Hamisa alikuwa.
Kwenye harusi?
Harusi yangu mimi, mke wangu ile send off mnaita sijui reception, zote kamvisha Hamisa, nguo zote tatu, pea tatu kamvisha, zote kamvisha Hamisa.
Mhm. So unaiona kabisa na haja kutafuta baada ya ile post yako kwamba yeye kaka.
Mimi naongea naye kila siku Hamisa.
Mhm.
Yaani sisi tuna mfumo wa kuongea. Yaani jioni, vipi hali?
Mhm.
Kwema kwema. Mzima unaendelea salama salama bana vipi?
Mhm.
Yaani kuna kule mnajuliana hali.
Mhm.
Kwa hiyo nafikiri mimi nimekuwa nikimwambia sana mpaka nimekuja pale kuposti. Nafikiri nimeamua tu kuposti, lakini nimekuwa nikimwambia sana.
Mm.
Naambia no, nimwambia iko haja wewe utusaidie.
Kwamba wewe una ujasiri.
Uisaidie serikali, usiache, usirudi nyuma, isaidie serikali.
Mhm.
Sehemu yote isaidie serikali.
Mhm.
Kwa sababu nenda mtaani kwake anapokaa kule.
Mhm.
Mfuate mwenyekiti wa serikali yake ya mtaa, angalia mahusiano anayofanya Hamisa na jamii husika, mahusiano anayofanya Hamisa na serikali. Utaona kabisa kuna element Mungu amempa. Sio kila mtu Mungu anampa kipawa.
Mm. Ni nyota fulani.
Na nafikiri iko haja yeye sasa ajitoe kwa sababu ya jamii yake afanye.
Oh yeah.
Sijajua ndani ya nafsi yake anawaza nini, lakini mimi naona kabisa kama tutapata wanawake kama Hamisa watano ndani ya serikali yetu, tunaweza tukapiga hatua kwa upande wa wanawake, kwa sababu Gen Zs, new generation, wanaangalia these models, hao watu wa maarufu ambao wana IQ kubwa.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa mtu kama Hamisa ana followers wengi sana, watu wengi, mabinti wengi ukimuuliza utasikia I love Hamisa, I like Hamisa.
Mm.
Kwa hiyo unaona kasi kama anampenda na akiona anafanya vitu vizuri, kwa tunaweza kutengeneza generation ambayo ikapenda kuongozwa.
Mhm.
Unafikiri nchi nyingine za Afrika Mashariki hazipendi kuona kupata viongozi kama Mama Samia?
Mm. Sahihi.
Wanapenda. Sasa tutawagroom vipi wale? Lazima tupate watu ambao watasema you are my role model.
Mhm.
Kwa Exactly, kama Jokate alivyoanza mheshimiwa.
Kama ilivyokuwa kwa Jokate anavyoanza.
Kwa hiyo inawezekana inshallah biidhnillah Mungu amfanyie wepesi, awe na moyo wa kuisaidia nchi yake. Unajua uongozi unaanza kwenye uzalendo. Wewe unaweza kuwa una elements za uongozi lakini ndani nafsi yako una uzalendo. Ukiwa na uzalendo you can make it. Lakini kama huna uzalendo, mimi sitaki. Yupo mtu alichaguliwa na Mheshimiwa Magufuli kuwa Mheshimiwa DC alikataa. Yule sio mzalendo. Unakumbuka eh? Kwa hiyo kila kitu kinaanza kwenye uzalendo, kwenye nafsi, kwenye moyo. Kwa hiyo itategemea moyo wake. Nimemwambia tukua na moyo wa kizalendo, ihudumie nchi yako. Akaambia kaka, mimi hapa nilipo nahudumia. Nikamwambia najua unaihudumia, lakini nataka uihudumie zaidi.
Kwa upande huu wa uongozi.
Yes. Anahudumia sana. Kwa hiyo nikaona kabisa kama mtu tayari anawajali maskini, anawajali wakongwe, anawajali watu wasiojiweza na anawapa njia, anatoa fursa kwa vijana. Anatoa fursa kwa washonaji, anatoa fursa kwa watu madesigner. Kwa nini asije kwenye wingu mkubwa kwa aweze kupenetrate zaidi? Inshallah biidhnillah anaweza akafanya kitu jamii ikanufaika.
Ukimtoa Hamisa ni msanii gani mwingine, awe wa kike wa kiume, tuseme kwa upande wa kike labda ni yupi ambaye unamuona ana hiyo, yani ana hiyo, unamuona kabisa kwenye uongozi atafaa, ana namna tu anaweza akatubadilishia jamii kama akiwa kiongozi?
Sasa ubaya watu wengine sijakaa nao. Unajua uongozi nao lazima mtu ukae umwangalie.
Tabia zake.
Yes, unakaa kwa sababu kuna tabia ambazo za mtandaoni ambazo siwezi kummeasure, kumjaji mtu kutokana na zile, lakini kuna ile historical background ya mtu inavyombeba. Unajua?
Ya Hamisa unaijua vizuri.
Yes, kwa historical background itanipa mimi niseme sasa wewe una kitu. Lakini sasa kwa mtu mwingine siwezi kuijua historia yake, tumejuana tu mjini labda kwenye mtandao. Then huwezi kusema bwana huyu ana maono, lakini hujui watu waliosoma naye watakwambia nini, watakuhadisia nini juu ya huyo mtu, watakwambiaje, historia yake ikoje, bwana huyu alikuwa hivi, alikuwa hivi. Kwa hiyo ndashindwa kujaji moja kwa sababu uongozi ni wito, unajua ni wito pia wa Mungu.
Sahi.
Yaani Mungu anasema go and save them. Kwa hiyo huwezi kurupuka sema no. Hata mimi kwenda kugombea ni Mungu ameniambia nenda Morogoro, mama yako alizaliwa kule, nenda kaangalie jamii yako upande wa mama, usibweteke tu upande wa baba. Kwa hiyo ni wito ule nimepata.
By the way, speaking of Hamisa, ex wake yule nimemwona sasa hivi yuko karibu na LULUDIVA na watu mtandaoni wanasema hii ni sawa kweli LULUDIVA kudate na ex wa Hamisa? Sio ku disrespect, lakini nataka kuona mawazo yako wewe. Kelvin, nakumbuka ulikuwa unampamba kweli kipindi kile ana date na Hamisa. Sasa hivi inasemekana mtandaoni kwamba ana date na LULUDIVA. Unabariki?
Vishapita kwa sababu mimi nikisema nimzungumzie Hamisa kwenye vitu vya kitoto kama hivyo ni mtu yupo kwenye ndio nakuja, yupo kwenye ndoa yake, nitakuwa nimemdisrespect.
No, sio Hamisa sasa.
Lakini la pili, kwa upande mwingine Hamisa amekuwa akifungua njia za watu wengi sana, kuwa known, kuwa popular, kuongezea umaarufu, muscles za ku make decision.
Achana na Hamisa, ex wake.
Kwa hiyo ni muda wake, kama ata play part yake vizuri, well and good, lakini kama akiamua kutumia muscles alizopewa kwa kufanya utoto ataangukia pua. Kwa hiyo maamuzi ni ya kwake mwenyewe. Mimi siwezi kusema eti huyu alofanya Lulu amefanya, LULUDIVA amefanya maamuzi sahihi au hajafanya maamuzi sahihi. Yeye atakiwa ajue amemjua kupitia nini, kitu gani kimempeleka kwake. Umri unaenda, umri unapoenda maana unazidi kupunguza nguvu zako za kumake za upambanaji. Kwa hiyo unatakiwa ufanye maamuzi, utumie, je, niko na mtu sahihi anaweza akanipigisha hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Kwa sababu mahusiano yote hakikisha kuwa yanakupigisha hatua. Yaani ukiona upo kwenye mahusiano alafu umestuck, upo kwenye mahusiano unazidi kurudi nyuma, my brother, you have to move out. Kwa sababu raha ya mahusiano, ndoa, lazima upige step. Yaani kila mwaka mwe mna kitu umegain. Mimi hapa nakwambia kila siku, kila mwezi wa 7 nahitaji kupata kiwanja ambaye mke wangu anakuwa busy kuhakikisha anaweka uwekezaji. Hizo ni step katika maisha yake anayaona yapo. Mshapata? Kwa hiyo angekuwa amestuck sifanyi chochote, angeondoka. Lazima mahusiano yawe na positive, yasiwe na negative, yawe na positive impact kwako. Sawa, una date, utapata fan base. Usije ukawa unatumika kumpeleka mtu mjini afu unarudi nyuma. Sababu sometimes wanaume tupo, unajua sometimes sisi we are selfish wanaume. Yaani naweza nikaja kwako kwa sababu no, Fina yuko Rick Media. Nikidate na Fina Rick Media, I own Rick Media. They watch on me. Watakuwa na show, wana spotlight vitu vyangu. Umeshanipata? Kwa sababu ya Fina. Kwa hiyo lazima wewe ujue, yes, does he love me?
Anatumika unapenda.
Yes, au natumika? Yaani huyu bwana MWIJAKU ananipenda au anaipenda kwa sababu Fina wa Rick Media?
Umeongea kwa busara kubwa sana, sikutarajia.
Yes, kwa sababu natamani Lulu, kwa sababu Lulu akiharibikiwa tumeharibikiwa Tanzania. Atarudi kwetu, tutamtupa, tutambeba, tutamshika bwana dada yetu na nini, let us pull her, tumweke tena arudi juu. Lakini wakati yupo juu, Watu wanamfocus outside the country, wanakuja kuinvest. Je, anatumika kuwapeleka au yeye anaenda?
Sahihi.
Kwa sababu unaweza ukamfanya mtu anakuwa popular then hugain kitu. Mwisho wa siku unakuja utaangukia kwa stara. Unapata changamoto, unaomba Tanzania. Tusipokuja unalalamika.
Nakuelewa sana.
Kwa hiyo lazima naye ajitafakari, angalia haya mahusiano kwangu mimi. Ukiona ubenefit basi iwe win-win situation. Yani 50-50.
You get something, I get something.
Yes. Yani kidogo kwa sababu Yesu hapa basi akutengenezee fan base ya nchi yake. It's like Jux yule mke wake amemtengenezea fan base Nigeria na amemtengenezea fan base Tanzania.
Na yeye amemtengenezea.
Ndio maana unaona Priscilla amepata ubalozi huku Tanzania.
Jux amepata matuzo
Yes, kule. Kwa hiyo ni win-win situation. Japo kwa kitendo cha Priscilla kupata ubalozi huku pia wakina dada they have to work up.
kwamba mpaka anaenda mtu mwingine.
Tuache mpaka mtu anakwenda mtu mwingine from outside the country, maanake sisi wenyewe tumeshindwa kuwatumia wanaume zetu kujibrand.
Sahihi.
Mtu kama Kajala anajifunza nini kupita kwa Priscilla? Priscilla amefunga kilomita, amesafiri umbali gani kuja hapa kaja kuchukua ubalozi?
Mpaka kuja kuchukua ubalozi.
Tunaye mtu kama Kajala amekaa tu hapa leo ipo na huyu kesho na huyu. Does it make sense?
Okay.
Are they wapo kwenye right, wapo kwenye njia sahihi? Wajiangalia wanakosea wapi. Wataendelea kupewa magari bila kujua mtu anakupa magari? Wataendelea kupangiwa nyumba bila kujua mtu anakupangia nyumba?
Sasa bila kujua vipi? Si unajua
Of course it's hard for them to go outside the public kusema bwana, he is my man.
Unahisi sababu nini?
Of course ndio hiyo hawajajitambua. Mwanaume wa kweli, mwanamke wa kweli akijitambua atakuwa open. Angalia Priscilla amekuwa open, anapata endorsement. Paula ametulia last week tu, ameanza kuwa na Marioo, ameanza kupata endorsement. Sasa why others wanashindwa?
So ukimwona Paula katulia, si ndo malezi ya mama?
It doesn't matter. She's matured enough. Amechagua njia yake mwenyewe. Hawezi kumwambia moyo wangu mama nisaidie kumpenda Marioo. Aliamua yeye mwenyewe. Kwa sometimes wadada zetu waangalie maamuzi wanaofanya, vitu wanavyofanya. Unasema usipende, unajua chewing gum.
Bigiji.
Yes, inaweza kukudanganya kwa utamu wa mwanzo. Baadaye unaumia fizi, unatafuna kitu ambacho hakina utamu.
Na utamu unaisha.
Utamu unaisha. Kwa usiwe wewe kama chewing gum. Yaani una enjoy, unasafirishwa, unapandishwa first class, unapandishwa, kumbe mwenzako anakutumia for the big deal. For the big deal.
Leo umeamkia upande gani leo?
No, nakwambia kwa sababu sometimes it's hard ndani ya nafsi kabisa, unaambia lakini huwezi kufanya maamuzi. Lulu kiasi anasema mimi nina watu nyuma, ndugu jamaa wananitegemea, mama zake wadogo, shangazi zake, anatuambia kila siku. Sasa kama ndugu wapo wanakutegemea, wewe unafanya effort gani za kupiga hatua?
Sahihi.